Mtoto ule ameangaliwa, mtoto ule ameelekezwa, anakuwa yuko flexible hata kwa wenzake. Huwezi kumwona anapaza sauti wala ananyanyua mkono, huwezi kumwona anamuudhi mtu wala kumfanyia lolote mtu. Na akituhumiwa huyu si wewe, bali hata watu wa mbali wanapaza sauti zao kwa ajili ya kwenda kumdefend mtoto huyu, kwa sababu anamjua. Na wewe unapata heshima na hadhi ya hali ya juu. Wallahi, heshima za wazazi ni watoto, ndugu zangu. Ili mzazi apate heshima, aheshimike, ni watoto wake awalee malezi mazuri. Lakini wangapi tunatukanika leo? Tunasali, tuko mstari wa mbele katika ibada, lakini wallahi watu wanatutukana na kututuhumu. Kwa nini? Kwa sababu watoto wanaharibu CV zetu. CV zetu zinaharibiwa na watoto wetu tuliowazaa wenyewe, na sisi tunaangalia zikichafuliwa na kuharibiwa, ni kwa sababu hatukuwapa malezi yaliyokuwa bora. Na ile hadithi iliyotoka na Abi Hurairah radhiallahu anhu kuwa utanyanyuliwa daraja kwa sababu ya istighfari ya mtoto wako, itakosekana daraja ile. Umesali sawa, lakini huyu imamu fi salatik, ni kitu gani kimepungua katika sala yako? Ni kitu gani kimekosekana katika ibada yako? Leo tunasali lakini hakuna anayejua ibada yake imekubaliwa au sala yake imekubaliwa, hakuna. Lakini mtoto atakuja kukusaidia, atakuokoa. Angalia hadithi iliyotokana na Sharhabil ibn Shuba alipokuwa anaeleza, anasema an baadhi ashabi nabii sallallahu alaihi wasallam yaqul yuqalu lilwildan, siku ya Kiyama anasema watoto vijana wanaondoka duniani mapema siku ya Kiyama, wameondoka. Alikuwa bado ni kijana, lakini tamasaka bidini, alikuwa ameshikamana na dini yake kisawasawa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunda lile akalichukua, akalichuna mapema, kalichukua tunda kama lile mapema, wakati wa wazazi wake bado wana furaha na kufarijika kwa uzuri na wema wa mtoto wao yule na mambo mazuri anayoyafanya katika ujana wake, lakini bado aliondoka akawaacha wazazi wake, au mzazi kaondoka kamwacha kijana wake. Lakini siku ya Kiyama kijana kama yule sasa anaambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanaambiwa udkhulul janna, ingieni peponi. Vijana wanaambiwa waingie peponi, watoto wanaambiwa ingieni peponi, wazazi wao bado hawajaambiwa waingie peponi. Wazazi bado hawajaambiwa, lakini watoto wanaambiwa udkhulul janna, ingieni peponi. Akasema Sharhabil, fayaquluna ya rabbana hatta yadkhula abauna wa ummahatuna, Mola wetu, hatuwezi kuingia peponi mpaka wazazi wetu waingie na wao. Tushikane mikono kwa pamoja, sote tuingie peponi kwa pamoja. La nadkhula hatta yadkhula abauna wa ummahatuna, hatuwezi kuingia hapo ulipotuambia tuingie. Sawa, kila mmoja anafanya ibada ili apate radhi za Mungu. Ukipata radhi za Mungu usiende kuadhibiwa, bali uende kupata rehema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na radhi zake, uipate pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watoto wanaambiwa ingieni, vijana wanaambiwa ingieni, wildan udkhulu aljanna, anasema ya rabbana hatta yadkhula abauna wa ummahatuna, hatuwezi ingia mpaka wazazi wetu, mama zetu, baba zetu waingie na wao. Fayabauna, twambao watakataa vijana hawa kuingia, watakataa, watasema hatuwezi kuingia peponi. Kwa nini hawa wanaambiwa waingie peponi? Kwa sababu walikuwa na mwelekeo mzuri, walikuwa yakiyafanya Anaambia hatuwezi kuingia mpaka baba zetu na mama zetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya kuona vijana hawa watoto hawa wamekataa, atasema mali arahum muhbalitin, kwa nini naona wamejizuia hawataki kuingia hapo? Sio kwa Allah hajui kwa nini, anajua, lakini anataka kuwashuhudisha viumbe wengine wajue thamani ya kumlea kwa uzuri mtoto, umpe tarbia, malezi, huyo shia akulie akiwa na tabia nzuri, manufaa yake na natija yake. Naambia mali arahum muhbalitin, kwa nini naona wanakataa? Naambia udkhulul janna, naambia tena ingieni peponi. Fayakuluna ya Rab abauna wa ummahatuna, ya Rab, e Mola, je, baba zetu na mama zetu itakuwaje? Allah waambie udkhulul jannata antum wa abaukum, hasa waingieni peponi nyinyi na wazazi wenu. Anaambia ingieni nyinyi na wazazi wenu. Wazazi wanapata furaha, wanapata janna kwa sababu ya watoto wao, si bure bure tu, kwa sababu watoto wale wamestakara na kuelekea katika matendo yaliyokuwa mazuri, walilelewa vizuri. Ndio leo mzazi ana furaha mahali pa dhiki, yauma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli mri'in minhum yawmaidhin sha'nun yughnihi. Siku watu wanakimbiana, hakuna nasaba, hakuna mtu kusema huyu mamangu, hapana. Kila mmoja akimwona mwenzake anageuka, yafiru, anamkimbia, sababu anaona huyu ataletea madhila na uzito huyu. Lakini watoto anaambiwa ingieni peponi, anasema tutaambatana na wazazi wetu kuingia peponi hapo, hata yadkhula abauna wa ummahatuna, mpaka waingie peponi na wao, mpaka waingie peponi. Sasa je, hizi fadhaili hizi tutazipata vipi ikiwa watoto wetu tumewaachilia tu? Yaishuna kalbahaim, waishi kama vile wanyama. Mnyama mwitu, tukisema wanyama mwitu wale, hakuna anayewachunga na kuwafundisha, hakuna anayemwambia mti huu sile, huu sile, hapana. Anajielekeza mwenyewe bima yuslihi fi aishati, kwa lile ambalo litamfaa yeye anafanya tu, haangalii madhara kesho. Yeye anakwenda kwenye mto au ziwa lile, anaingia pale kunywa maji, wakati kishaona mamba yuko karibu pale, kishaona kuna hatari hapa, lakini haangalii pale mbele yake. Wewe mwanao ukimwona yuko kwenye hatari, unamwambia hapana, la taqrabu, usikurubie pale, usikurubie pale, pana umeme na ni hatari. Ukishika pale hali yako itakuwa mbaya, nitakupoteza ya bunayya. Eh mwanangu, ndio Luqman al-Hakim aliposimama kwa ajili ya kuwaweka sawa watoto wake, mpaka kukapawa sura nzima jina Suratul Luqman, kwa sababu ya hikma na busara aliyokuwa nayo, si yeye tu, bali akajua mpaka mwanangu nimwelekeze katika njia ya sawa. Kwa nini? Kwa sababu ya hizi natija na fadhaili ambazo kwamba atazipata baadaye kwenda kuondoka katika ulimwengu huu. Ndugu zangu, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi maarufu anatuambia, ma nahala walidun waladahu afdal min adabi hasan, katika mambo ambayo utakuwa umemfanyia mwanao, ukamfanyia jambo la thamani, si ile gari unamnunulia kwa milioni 3 au milioni 20, katoa milioni 20 kwa sababu amefanya vizuri skuli, ukasema ni zawadi nakupa kwa sababu KCSE umepata A, na kununulia gari ya 20 milioni. Ukienda university uende ukiwa na drive mwenyewe, nikupeleke kwa kutumia gari lako, ukaona umefanya jambo kubwa. Hapana, hujafanya jambo kubwa. Mtume anasema ma nahala walidun waladahu afdal min adabin hasan, cha thamani zaidi ambacho umempa mtoto wako ni kumpa malezi mazuri, tarbia nzuri. Yeye mwenyewe akajielewa, akajua lazima niishi hivi katika dunia hii.
Lazima niheshimu mkubwa, lazima nimhurumie mdogo, lazima niishi na watu kwa uzuri, na lazima nimtambue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni lazima niishi kama dini yangu inavyonielekeza. Akasema hili ndilo jambo la thamani zaidi ambalo huwezi kukompea na jambo lolote ambalo mzazi atakuwa kampa mtoto wake katika maisha yake. Na hili ndilo tunalolizungumzia leo. Kukosekana kwa tarbia nzuri ndio kunaleta maafa na furaha inaondoka katika majumba yetu. Angalia, siku moja baada ya kujiliwa Sayyidina Abu Umar al-Faruq, anashtakiwa mtoto mmoja kati ya masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, au kujiliwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na sahaba anamshtakia mwanawe kwa ubovu wa tabia yake. Anambia, ya Rasulullah, mwanangu kanishinda huyu, amefikia hadhi ya kunipiga, hadhi ya kunitukana. Bwana Mtume anamuita yule kijana, anamwambia, kwa nini lima tasubu abak, kwa nini unamtukana babako? Kwa nini humheshimu mzazi wako? Anaambia, babangu mimi mwanzo hakumchagulia mama mzuri, hakumchagulia mama mzuri. Wakati dini imetuambia tunapotafuta mama au mke tutafute kwa umakini. Idha tazawajta fakun hadiqa, unapooa kuwa mchambuzi mpaka familia uingie ndipo uangalie nani ninayemchukua, kwa sababu huyo ndiye rabii auladika, ndiye mlezi wa watoto wako. Wewe ukitoka kwenda kutafuta, lazima yeye awaelekeze, nenda msikitini kasali, nenda madrasa, fanya hivi, fanya hivi. Yule mtoto kuanzia udogoni anakulia akiwa anaelekeza na mama, wewe huko sio mpaka uwepo ndio unamwelekeza. Ukiondoka mama mwenye katulia, atakuona wewe mbaya, mbona baba saa zote ndiye anayesukuma tu, mama nikimtaja sana, wewe kaa hapo, niletee kitu fulani mwanzo, niletee. Baba hataki hata mimi kunipa time angalau ya kufanya mambo yangu. Na wallahi hao ndio wake zetu leo tulionao. Ukiondoka hakuna cha sana, mtoto wala madrasa. Mtoto aweza kukaa nyumbani siku nzima bila kwenda madrasa, lakini waangalieni hawa watoto wanaporaushwa kwenda shuleni, wanakwenda shuleni wanasoma sawa, wanakuwa mainjinia, lakini je, wakiwa mainjinia wanatufaa vipi hapa hapa duniani tukiwa hai? Msaada wao mkubwa ni wallahi, mara nyingine kuna wengine wanalia kwa sababu ya watoto wao. Watoto wana hela, watoto wana vyeo, lakini hawaoni thamani ya kazi za watoto wao walizonazo. Shilingi ya mtoto wake haioni. Mmoja kaambiwa na mwanawe, kaambiwa na babake, mwanangu, nimejenga kibanda changu, kuna mapungufu ya mabamba 6. Mtoto ana mabamba kishanunua, anajiandaa kujenga, anaambia nisaidie mabamba 6 nimalizie nyumba yangu ya kuja. Wallahi kijana anamwambia hata astashira zaujati, mpaka nitake ushauri kwa mke wangu, mpaka nimshauri mkazama nao babangu ndio nikupe. Mtoto huyu wallahi anamwambia baba, mpaka nimshauri mke wangu. Baada ya kushauriwa mke akamwambia hapana, tutatoka lini katika madhila ya nyumba hii, maisha haya kijirumu kimoja sisi wenyewe tunakwenda mbio, angalau tujenge kwetu tuhame. Yeye tena umpe mabamba 6, tutatoka vipi hapa? Wallahi mzazi hakupewa. Hao ndio watoto tulionao. Na huyu leo angalikuwa kafundishwa dini kisawasawa, wallahi asingalifanya hivyo, kwa sababu hataki kile kipato chake ambacho anapata kimetokamana na babake. Ndiye aliyempeleka shule akasoma akapata ile kazi, akawa anaingiza kitu kidogo. Wazazi wake ndio sababu ya yeye.
Akamwambia kwa nini unamtukana? Akamwambia hakumchagulia mama mzuri. Pili kanita Juda, hakunipa jina mzuri. Tatu, mimi hakunipeleka madrasa, kanifanya mimi ni mlishaji ng'ombe saa zote. Mtume akamfukuza, akamwambia ondoka hapa, ondoka hapa, utamjibu nini Mungu wewe? Ikiwa mwanao hukumwelekeza na kumpa tarbia njema, yeye anakuchukulia wewe ni ng'ombe, kwa sababu keshazoea kupambana na madhila ya ng'ombe. Utamjibu nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ndio utasema wazazi, sisi wallahi leo watoto wetu ni masuhulia mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukiambiwa innama amwalukum wa auladukum fitna, ni mtihani kweli, si mchezo. Na huo mtihani tukipambana nao hapa duniani tutafaulu, lakini tukiuacha na kudharau hapa duniani hatuwezi kufaulu kesho akhera. Tutashindwa na maswali atakayotuuliza Mwenyezi Mungu, kwa sababu mtoto naye atasimama wima kujitetea, na hakimu si yule jaji tunaomjua mahakamani. Tuweza kwenda kumkatia chochote tukamwambia hii kesi itupilie mbali, akasema haina ushahidi. Inao ushahidi kweli? Wewe ni mkosa, watakikaniwa kuhukumiwa, lakini kwa hela ulizompa anasema basi hii kesi haina ushahidi, imeitupilia mbali, na hataki enda popote. Unatumia tastabili, maana unatumia pesa zako kwa ajili ya kuimaliza kesi ile na inakwisha. Lakini siku hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye jaji. Ndio miongoni mwa akwali ambazo zitatoka siku hiyo ni kuuliza aina almuluk, wako wapi wafalme? Aina aljababira, wako wapi wale majabari waliokuwa wakijitamba katika dunia na kusema sisi ndio masuperpower? Aina hum, wako wapi? Aina abnaul muluk, wako wapi wale watoto wao? Lillahi wahidil qahhar, twamba ufalme wa siku hii wa Mwenyezi Mungu peke yake, na yeye ndiye jaji mkuu ambaye atakuwa anahukumu. Mtoto kasimama akasema, babangu mimi hakunipeleka madrasa. Unauliza limadha faalta, kwa nini umeyafanya haya? Kwa nini hukumfundisha dini? Kwa nini hukumpa tarbia njema? Tutamjibu nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Na vile tunavyofanya leo, ukienda kuangalia.